Kutayarishwa na Husna Mohamed. Tusonge mbele. Rais William Ruto amewasili mjini Rome, Italia kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Afrika kupitia kwa ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa Ikulu. Rais Ruto atakuwa anahutubia kongamano hilo akiwa mwenyekiti wa kamati ya viongozi wa Afrika akisimamia kamati ya mabadiliko ya tabia nchi. Anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, hii ni safari ya 48 ya ughaibuni kwa Rais William Ruto tangu kuchukua hatamu za uongozi.
Jumapili asubuhi na picha hizi za Rais William Ruto akiagwa na viongozi wakuu serikalini zinaashiria ni muda wa ziara nyingine, na safari hii Rais Ruto akielekea mjini Rome, Italia kwa kongamano la Italy Africa ambako anatarajiwa kuhutubia baraza hilo na kuzungumzia masuala ya tabia nchi. Kongamano hilo lenye kauli mbiu ya kuweka madaraja ya ukuaji linawaleta pamoja viongozi 20 barani Afrika na viongozi wengine wa bara Uropa, na watajadili masuala ya uchumi, elimu, maendeleo na kadhalika. Ruto pia atakuwa na kikao cha faragha na Rais wa Italia Sergio Mattarella pamoja na Waziri Mkuu Giorgia Meloni kuzungumzia maeneo ya ushirikiano. Mkutano huu unajiri miezi 10 tangu Rais Mattarella kuzuru Kenya. Ziara ya Ruto nchini Italia inajiri baada ya safari zingine nchini Uganda siku 10 zilizopita alipohudhuria mkutano wa IGAD wa 42. Baadaye Ruto alifululiza hadi mjini Kinshasa, DRC kuhudhuria kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi. Ziara ya sasa inafikisha 48 idadi ya ziara ya Rais Ruto tangu kuchukua mikoba ya urais, ikiwa ni wastani ya ziara 3 kila mwezi.
Kwa muda wa mwaka moja nimekuwa nimetembea nchi nyingi kutafuta vile tunaweza kusukuma maendeleo ya Kenya, na nimepanga marafiki wengi. Tuko na marafiki sasa wa World Bank, tuko na wa IMF, tuko na wa Marekani, tuko na wa China, tuko na wale wengine wote.
Hii ni rekodi ya safari hizo za Rais Ruto, akizitetea kuwa za manufaa kwa Wakenya.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Turudie taarifa yetu.